Ili moja nimenusurika, bado la pili, nenda kwa Bibi Aisha, ana mtoto wake anaitwa Abdallah, Abdallah bin Umar. Njoo Umar, fatana Abdallah, njoo fatana na bwana, mwende kwa Bibi Aisha, mwende mkamuulize, mkamwambie, mumtafadhalishe, lakini mkifika kule msiseme Amirul Mu'minin amesema. Semeni Umar bin Khattab amesema, kwa heshima ile kumheshimu mke wa Mtume. Msiseme kwamba Amirul Mu'minin, sema Umar amesema kwamba mimi ninakaribia kufa, lakini kama itampendeza Bibi Aisha, basi pale alipomzika Mtume na Sayyidina Abubakar Siddiq, basi na mimi naomba nafasi pale kama itampendeza. Wale wakaenda, walipofika wakamsalimia mama, walipomsalimia wakapeleka yale maombi. Bibi Aisha alipoambiwa kwanza alilia sana, lakini baada ya kulia akawaambia wale, hii nafasi iliyobaki ilikuwa nimejiwekea mimi kwamba hapa atakuweko mume wangu ambaye ndio Bwana Mtume, hapa atakuweko baba yangu, alafu hapa nikae mwenyewe ndani ya chumba changu. Lakini kwa vile Omar bin al-Khattabi ameniomba mimi, na Mtume alikuwa akiombwa jambo hakatai, basi kwa jambo lile na mimi nakubali. Omar kama atakuja basi aje azikwe hapa. Wanarudisha salamu, anamwambia Bibi Aisha amepokea ujumbe wako, amefurahi, amesema amekubali maombi yako. Akaambia nawaagiza tena, nikisha kufa mnioshe na mniswalie, lakini mkinipeleka kwenye ile kaburi, sasa ndio tunaingia kwenye chumba cha Mtume, msitangulize miguu yangu, tangulizeni kichwa changu. Kama maiti si ndio inaletwa inaingizwa ndani, wasitangulize nini miguu, maana utakuwa unamnyoshea miguu Bwana Mtume, unamnyoshea miguu.